Okay. Yeah, wananiita Konde Boy, Konde DJ, the Super DJ NTZ Tanzamoko, mtangazaji nambari 1 wa Tanzania. Karibu sana tu best yangu wa dhati, nikukaribishe katika Kigongo Bomba hiki hapa. Umepata bahati ya kukutana nami katika mashine nyingine mpya bomba tulikuwa tukisubiri kwa muda mrefu. Leo wakati huu hapa tunaanza na mtu mmoja namuita Bwana DJ Naso. Anapatikana katika pande za Singida kule Manyoni, Samaria Center kule ndiko anakoweza kumpata mtaalamu Bwana DJ Naso. Yanakodisha vyombo vya mziki, anasema na mziki mnene katika zile pande. Bwana DJ Naso Classic Studio unampata katika pande za Singida kule Samaria Center. Lakini pia huyu mtu anauza picha zote za madj wote wakale katika zile pande. Wewe dondoka pale kuwa mjanja sambamba na watu wajanja wa kwanza wa kwanza ambao wanaenda kudondoka na mashine kali za Konde Boy, lakini pia madj wengine wote utazipata picha zao pale. Basi karibu sana tu, nikukaribishe sana tu katika Kigongo Bomba wanaita Joti. Ndo mara ya kwanza kabisa tunaianza mashine yetu bomba wanaita Joti katika episode ya kwanza kabisa. Karibu sana tu best yangu. Okay. Basi picha yetu inaanza katika maeneo fulani. Ilikuwa ni wakati wa alfajiri mapema sana. Kuna viongozi takriban viongozi 10 walikuwa wakipita katika maeneo haya hapa. Hii ni mapema sana, yani kabla bado jua lijaweza kuchomoza. Wameongozana hao wanaitwa makuhani. Asubuhi na mapema tu. Ili jambo litakiwa kufanyika alfajiri mapema tu, pasinga na watu wengine kuweza kutambua ni namna gani kuna jambo litatendeka. Basi mkuu wa makuhani baada ya kufika hapa aliwastopisha wenzake, na kulionekana kuna mto mmoja ambao ungaliweza kutakiwa kuvuka na kwenda upande wa pili. Bwana alisimama. Wakaja hapo wakaona kuna maua mengi sana, lakini kuna ua moja tu ambalo wao wanalihitaji. Basi kiongozi wa ibada wanaitwa wakuu wa makuhani, mara nyingi hawa ni watu wa Mungu, walifungua kitabu chake na kutazama. Hili jambo tayari likwisha andikwa kwenye vitabu muda mrefu tu. Sasa natazama kitabu chake, na kitabu kina maana fulani. Yani hakuja bure katika maeneo haya. Alitazama kile kitabu mzee. Hapa linatakiwa ua moja tu. Akatazama. Wakaanza kuomba. Wakapitisha dua zao kwanza kabla ya kuweza kuhakikisha kwamba wanakamata ua gani. Nimeshakwambia hawa watu ni watu wa Mungu. Walisoma dua pale mara nyingi tu, hawafanyi tendo pasinga kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Kwa wakaanza kumwomba Mwenyezi Mungu. Basi wakati dua hiyo inapita, maua mengine yote yalipotea. Ona? Maua mengine yote yalipotea, likabaki ua moja tu. Hili ndio kusudio ua lenyewe. Sasa sijui hili ua lina maana gani. Kumbuka picha yetu inaitwa Joti. Tunaianza katika episode ya kwanza na kipenzi chako cha roho Diva Dastan Konde Boy Konde DJ. Sasa kiongozi wa ibada akasogea mbele, maana yake ni kiongozi wa wakuu wa makuhani waliokuja hapa katika siku ya leo. Akatazama lile ua. Ehe. Alo. Basi akalinyanyua lile ua kutoka katika jani ambalo mojawapo lilikuwa limeweza kulikinga. Ni ua fulani ambalo bado halijachomoza, yani bado halijaweza kujikunjua. Akalitazama. Watu wote walishangaa sana. Hey! Yani viongozi wa dini wengine walishangaa, lakini pia hawa ni wakuu wa makuhani pia wakashangaa mkuu wa makuhani kutoka na ile ua hapo kwenye maji. Hii ina maana gani? Ehe. Alo.
মুনিগণ,
Basi akasema tulichokuwa tunakusudia tena tumekwisha kipata.
আমাদের এত দেখার পর
Ile ua ni ua la maajabu kweli kweli,
আমরা খুঁজে পেয়েছি
ambalo mara nyingi tu nilikuwa nimeweza kuwaambia na ndio tulikuwa tukilisoma kwenye vitabu, lakini leo tumeweza kulipata ili ua.
সে হবে
Na hili ua
কিন্তু এই
basi ndio sababu maalum iliyotufanya sisi kutoka katika sehemu ambako tulikuwa tukiishi na kuweza kufika hapa.
হয়ে যাবে।
Kwa hiyo kuna sababu maalum iliyotufanya sisi kufika hapa.
তাই এই মহাপ
Lakini hili ua linatengeneza nguvu kubwa sana ya katika maeneo haya.
Lakini pia litasababisha upendo, litasababisha kuwa na amani katika falme zetu.
প্রতিষ্ঠা পৃথিবীর বুকে জন্ম
Maana kama hili ua litapotea, basi kutakuwa na vita kubwa na maafa makubwa, majaribu yatatukumba sisi.
এই মহা আমাকে
Kama tu hili ua litakaa mbali miongoni mwetu, tunatakiwa wakati wote kubaki na hili ua. Lakini mtu mmoja alimuuliza, naye pia ni kiongozi wa ibada, tunawezaje kulitunza ua hilo? Akasema yupo atakayekuja kulitunza ua hili, hatakuja aliyetukuzwa na kutukuka.
সঙ্গে
Huyu ndo mwenye uwezo kutuliko sisi. Mwenyezi Mungu pekee ndo anayemjua. Sasa sijui ni mtu gani. Hatari kweli. Yes sir. Kumbuka tupo katika episode ya kwanza ya mashine yetu bomba smart wanaita Joti, na mimi ni wakwako Lite Diva Rastan Konde Boy Konde DJ the Super DJ NTZ Tanzamoko. Okay. Sasa bwana alieleza mambo mengi tu, lakini wakati huo kuna taswira ya ua ilikuwa ikijichora kule juu.
পৌঁছে দেবে।
Ona eh? Wakati kiongozi wa ibada, yani kiongozi wa dini mkuu wa makuhani anazungumzia bario, basi ua hilo lilionekana kulichora kule juu.
মুনিগণ
Akawaeleza habari ya ua hili kwamba hili ua ni ua takatifu, litakuja kutunzwa katika maisha yetu yote na tunapaswa kuliabudu.
আমাকে রওনা দি।
Waliliabudia lile ua. Sasa sijui ua la namna gani. Ona eh? Okay, ndo kwanza kwanza tu wa chuma chetu ndio tunaenda kukianza, kwa tutafahamu mengi tu. Tutajua. Punguza zengwe, punguza mcheche. Kama umekaa nyumbani tulia, kunywa maji. Haya babake. Turudi katika falme moja. Hii ni falme yetu ya leo ambayo tutakuwa nayo. Basi katika falme hii kuna malkia wawili. Ona leo ilikuwa ikipambwa hii falme.
আহা, ওই ফুল
Mama alikuja na maua.
পরে লাগাও।
Anasema nahitaji niweze kupamba maeneo haya. Lazima hapa nipafanye pawe pazuri kabisa. Mmeelewa? Vijakazi walikuwa wako wengi tu. Gauni la mama lilikuwa linatambaa chini, maana yake huyu ni malkia.
ঝাড়বাতিগুলো একটু ভালো করে
Akaambia inapaswa kupambwa haraka haraka.
ধুলো না
Lazima upambe haraka haraka. Sawa mama. Halo. Hii picha utaipenda bule. Wewe subiri uone mambo haya. Sasa wakati huo walikuwa wakileta dressing table.
রানীমা,
Ranima, mama Malikia. Huyu hapa ndo mama yetu Malikia ambaye leo tutakuwa naye.
রানীমা,
Mama, tazama jinsi gani ambavyo hii dressing table inapaswa kukaa.
এটা অন্য।
Mama alisema mnafahamu ni jinsi gani ambavyo mnatakiwa muweze kuitunza hii dressing table. Yaani ni meza ya kujipambia, ya kuvalia.
আহা, ওখানে সাদা,
Sasa lazima maua uweke vizuri jamani, unawekaje hivyo? Alikuja pale akamtaka binti huyu ambaye ni kijakazi kupamba maua katika namna mzuri.
এখানে সাদা ফুলটা রেখে লাল।
Lazima uweze kujali hali hii, sawa eh? Kaambie ndio mama. Ranima. Sasa mama na mtoto wake, mtoto wake ni mtundu. Limpamia binti mmoja ni kijakazi. Kanchol! Mtoto ni mtundu kweli alo. Akamkumbatia yule binti alo. Ni mtoto wa kiume, ni bonge nyanya, huyu ni bonge nyanya wetu leo utakuwa naye. Ah! Alo. Kajipata yule binti maua yake yote yamedondoka. Lakini sababisho la kudondoka maua ni mtoto mdogo. Kanchol. Ehe. Sasa imekuwaje mtoto akashika masikio mwenyewe kwamba samahani mama. Alijua amekosea. Mama yake alipita mbele.
আচ্ছা, তুমি এখানে শোনো, এখানে
Kwa nini umeweza kutenda jambo hili? Hukutakiwa kuweza kuwa mtundu sana hapo, umeelewa?
তোমরা সবাই
Basi jamani, endeleeni tu na kazi, msio na wasiwasi. Yaani wamempata malkia mwenye upendo. Yaani bosi wao ni bosi mwenye upendo. Angekuwa malkia mwingine hapa, wangaisha pigwa makofi zamani.
এসো।
Basi akamtoa mtoto wake. Ona?
তুমি আমার কাছে বসবে।
Haambia mwanangu, unapaswa kutulia wakati wote.
চারিদিকে
Silete mambo ya ajabu ukafanya watu wengine wajisikie vibaya, sawa?
আর কুমারের দোষ।
Umeelewa? Wewe ni Raj Kumar, mtoto wa kifalme. Sasa huyu mama mtoto wake anampenda sana. Mtoto wake ni Raj Kumar. Yeye ni malkia lakini mtoto wake ni mwana mfalme. Anaambia leo kutakuwa na sherehe mzuri sana za babako, kwa kupasa kutulia. Upande wa pili wa magharibi tumeona kuna ndege mkubwa anapita, lakini katika arena, katika uwanja tarumbeta zinapigwa. Anasema leo kutakuwa na maonyesho ya upambanaji katika uwanja huu. Basi tunawakaribisha watu wote wa maeneo haya. Watu wanashangilia, wanakubali.
Bado sijakwambia jina la falme hii, falme inaitwaje? Ni mara ya kwanza kwa tunaanza. Tutakwenda kufahamu mambo mengi tu ambayo bado hatukufanikiwa kufahamu. Basi watu walikuwa wakifurahi sana katika wakati huu. Kuna askari wawili walikuwa wakiingia katika sehemu ya arena, maana yake sehemu ya uwanja wa upambanaji. Lakini pembeni yake tunaona chui, chui wamefungwa pembeni. Bwana aletewa upanga. Aletewa upanga mtaalamu, akakamata upanga, ni moja kati ya maaskari. Yes sir. Ona mambo hayo. Yes. Ana morali ya vita, mpango wake ni kupigana. Anasubiri simu wake mzee ili kwenda kubishana naye katika mapambano makali. Ya! Sasa mpinzani wake alikwisha ingia tayari. Aha. Huyu ni mpinzani wake, anatazamana sasa. Wanaenda kupigana. Ya! Watu wamejaa wengi tu katika uwanja huo, wanatazama pambano hayo. Ya! Ase. Yaani ni vumbi tupu mzee, zinapigwa kitu moja takatifu mzee, utokaa kukubali. Yes. Mapigano likushaanza. Vuta upanga mzee. Hatari kweli. Ehe. Watu wako pale wanatazama upambanaji. Hey! Jamaa alipigwa pembeni huko alikopigiwa mzee. Kuna chui, chui anamtazama tu, anamtamani, atamani kukata nyororo mmege. Unaona? Yaani chui ana hasira atoke tu hapo mparamie jamaa akasimama. Kuja kuinuka mzee, panga katulizwa katikati. Ingoma si ngoma kawaida. Oho.
ভুলে যেও না, আমি রাজা
Halo. Usidhani kama unaweza ukanishinda mzee.
হওয়াটা আমার
Yaani zana kufikiria kama ungeliweza kunishinda hiyo weka pembeni. Jamaa kabeni tenda kukushinda tu. Yaani takushinda tu. Okay? Basi kama utanishinda unadharau. Utaendelea kupigana, akaambia bomba.
প্রতিযোগিতা শেষ করা যাক।
Sifikiri kama unaweza kunidondosha. Takudondosha tu.
আমায় প্রতিযোগিতায়
Kama unafikiri kwamba ungeliweza kunidondosha, hiyo kitu sawa. Sasa nitakuonyesha jeuri yangu ni kiasi gani. Yes, kamshwa katikati mzee. Lakini wakati huo kuna mtu anakuja. Huyu mtu aliyokuja amejifunika gubigubi tu na anakuja kwa siri pasinga kuonekana. Ni mtu mmoja wa pekee. Anakuja na kipande. Ona eh? Na kipande cha shoka, na kipande cha shoka katika mkono wake. Hey, hey! Alo. Sasa bwana akadondoka. Alikuwa akitupia maneno akadondoka upande wa pili. Jamaa anamtazama. Lakini chui anatamani kumng'ata. Alijiinua. Pambano unaendelea katika pande za uwanja. Jamaa mmoja akaja kwa siri, amekwambia mtu amejifunika gubigubi. Sasa huyu mtu anakuja kukata mnyororo wa chui. Unaona? Yaani huyu mtu amejificha, amejifunika, anakata mnyororo wa chui. Mara yake chui atatoka na kuwaparamia watu hapo. Alo. Ghafla wanasikia kai. Nini hiyo? Chui anaunguruma mzee, anatamani kutoka, huyu jamaa anashangaa. Sio. Pambano unaendelea, lakini mtu mmoja anakata mnyororo wa chui. Kata! Tena na ile nyundo ana shoka ambalo limenoreka vizuri. Alifanikiwa kukata mzee chui, alikata sasa mnyororo baada ya kukatiwa. Jamaa aliruka haraka. Chui wakati anakuja, mtaalamu aliruka na kwenda kuzuia ule mnyororo. Akazuia ule mnyororo ambao chui angekuja kumparamia mwenzake. Watu wote wakashangaa katikati ya uwanja. Halo, jamaa alimzuia chui yule. Lakini huyu mtu ambaye amejifunika gubigubi ya kutaka kuonyesha sura yake, inaonekana ni mtu mmoja mdhalimu kweli kweli.
Anaenda tofauti na hao miamba. Sasa sijui ni kitu gani ambacho anakitaka. Hii mashine bomba katika episode ya kwanza tu wanaita Joti.
দড়িগুলো
Wanaita Joti
আর ওদের তুলে দিতে বলবি।
katika episode ya kwanza hii. Okay, na mimi ni wa kwako niite Diva Stan Konde Boy Konde DJ Mnyama Mnyamwezi. Tunazidi kusonga mbele, kumbuka tupo katika episode ya kwanza ndo tumeianza mashine bomba. Wanaita Joti, visasi vikongorongoto, wivu na mambo ya kanjurungu ya kichawi utaenda kushuhudia katika kigongo bomba hii hapa.
আগে
Wanaita Joti. Tunasonga mbele.
Kanchan,